Waingoo, kuja hapa.
Yes.
Masufuria zimefanya nini?
Nilikuwa napiga kidogo.
We, uko na akili mzuri, kuja hapa. Nafikiria tukupika.
Nilikuwa napiga kidogo.
We, songea na huku, kaa na huko. Hii nataka nikueleze hivi leo na usikize kwa makini sana. Sitaki kurudia maneno ya 2020. Hii ni 2021. Na nataka nikikuja jioni mguu nipate iko nje.
Kwa nini?
Siniulize ni kwa nini. Usifikiri nimesahau. Nilijifanya hapa mjinga ukiniletea hiyo pasta hapa ati akuje kunirekebishia maisha ati umeleta pasta. Nilijifanya mjinga ndiye atoke hii kwa mlango aende. Usifikiri nilikusamea na siwezi kusamea. Na nimesema nikikuja nipate miguu iko nje. Na siwezi rudia.
Si ulikuwa umepromise pastor umerekebisha. Sasa hii kwa nini una Yes.
Si
Nyumba huwa haijengwi kwa vita, Kerubo. Kuchapa mzee ni makosa. Ingawa hana kazi na kumfukuza.
sijamchapa.
Mungu ndiye hupeana. Mumewekwa pamoja, msaidiane. Wakati ako chini unamuinua, wakati uko chini anakuinua, na hiyo ndio inaitwa marriage. Marriage was instituted by God himself. Mungu ndiye alitengeneza ndoa na ndoa iheshimiwe. Kama kuna shida, kuna njia nyingi sana za kutatua. Tuko pamoja? Tuko pamoja Waingoo?
Kabisa.
Kuna njia nyingi za kutatua. Kwanza ni ushirika. Huwa mnaomba pamoja?
Hapana.
Hamuombi?
Naombanga.
Hapana.
Hapo kwa sababu mmebishania, ningependa mkubaliane. Muwe mnaomba asubuhi, mchana, jioni kama mko. Mkiwa mchana mnaomba. Ni sawa?
Sawa.
Na kukiwa na vita, majirani wasione mkikwaruzana hapa. Oneni venye Mungu amewabariki. Mko na miili mizuri, hamuulizani afya. Mnaulizana tu Waingoo hayuko kazi. Eh? Si Waingoo alikuwa kazi, Kerubo?
Waingoo alikuwa kazi sijakataa.
Saa hii ndio hayuko kazi. Si ni kweli? Eh? Biblia inasema Mungu asipojenga nyumba, haitasimama. Na walinzi hata wakichunga jiji pasipo Mungu mwenyewe wanafanya kazi ya bure. Kwa hivyo mtengeneze nyumba yenu, hata majirani wasione mkikwaruzana hapa. Mnamwaga mtama nje, ni vibaya. Za nyumbani ziongelewe wapi? Nyumbani. Hakuna watu mnaweza ita mjadiliane, wajaribu kuwatatulia matatizo yenu.
Huyu ndiye anapenda kutokanga na nje na simu.
Yeye ndiye amenitoa.
Na bagi kujifanya amenifukuza basi. Mimi
Yeye
Waingoo,
nimemrudisha kwa nyumba.
ananifukuzanga.
okay,
Ah, siwache.
Pastor, yeye ananifukuzanga.
fanya hivi,
Wewe acha niongee kwanza.
Mimi nikienda mimi sina kazi.
ngoja ufai. Unajua mwanaume ndiyo kichwa, ingawa ni mdogo kimwili kwako Kerubo. Nawe Waingoo, mwanaume ni sauti na kuprovide. Ukiwa kichwa cha hii nyumba yako, hata mkeo atakuheshimu. Si lazima pia ushinde kwa nyumba, unaweza toka nje utembee tembee, labda hata unaweza ukaokota.
Si lazima apike ndo mzuri.
Nipika kidogo kidogo.
Okay, mambo ya chakula, mtu anafaa apike chenye atashiba. Hata wana wa Israeli walipewa mana na walikula ya kila mtu alikuwa na yake.
Sasa hatakangi nipige yenye mimi nitashiba. Sasa ndio anapikanga kidogo.
Hey, nataka apike.
Na mbona unapikanga akiwa anakulazimisha?
Hapana, anakwanga ameenda kazi, mimi napiga yangu, anasema nimepika kubwa. Sasa hapo ndio shida imetokea.
Kukiwa na mali ya kutosha kwa nyumba, hata hawezi notice umepika kiasi gani. Kuna vitu zinaitwa modalities, Kerubo, tulia. Unapika ugali yenye utamaliza na yenye itakuto, na kila mtu tumbo yake ni tofauti. Kuna mwenye kilo 1 kwake ni kupitia.
Mtu akule kulingana na venye anaona maisha iko.
Ni sawa. Majaliwa muishi kwa amani na kila kitu kitakuwa sawa. Si hiyo iko sawa?
Sawa.
Mbaki salama na mbarikiwe na nyumba yenu isimame. Na kukiwa na matatizo msikose kunipigia.
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Haya, pamoja.
Nakupigia.
Majaliwa.
Si mambo na kupromise. Mimi siwezi kukuweka na siwezi.
Tafadhali.
Afadhali nitembee maisha. Unaniangalia? Afadhali nitembee huko nikaone kenye ninaona. Lakini wewe hata sitaki urudie rudie. Nataka nikikuja mlango nje. Na usijaribu, wacha hata nimesahau. Usijaribu kugusa kitu yoyote kwa hii nyumba. Hata kama utahama, ujipange my friend. Nimekuambia ukikanyaga huko nje, ujipange na hii nyumba yangu. Hakuna kitu yenye umenunua. Nina nimekuambia na nikikuja nipate hiyo mlango imefungwa. Lakini ujaribu utoe kitu yangu kwa hii nyumba.
Unajua hakuna mahali unaweza enda nayo. Si unajua? Hakuna. Hata huko kwenu unakuja. Sijaribu kutoa kitu yangu kwa nyumba uende nayo. Na nimesema. Waingoo, I hope umesikia. Sijapiga drama, nikikuacha udansi. Nimeongea na nimeongea na nimetoka.
Sasa tuseme ulikuwa kwa ndoa, sio? Sasa imekuwaje tena?
Unaniuliza mambo ya wanaume.
Aha.
Mwanaume ni atoke nyumbani, aongoje alizwe akule, akunywe, aongoje jioni ukuje.
Aha.
Mi mambo ya wanaume sitaki. Kama ni hiyo mambo, afadhali tukae single. Unasikia single? Hata wanaume sitaki mambo ya wanaume, afadhali kukaa single basi.
Acha kunishtua kidogo. Unajua kuna mahali umeeleza hata mimi sijaelewa. Mimi ni mwanaume lakini nimechanganyikiwa. Wacha ni park gari unielezee vizuri. Sasa nikuulizeje mrembo? Unajua unanifurahia, nilikwambia last time. Sasa kwa nini umekasirika?
Acha kuniuliza hiyo mambo. Wanaume ni wavivu. Mtu akae kwa nyumba, atoke Nairobi, haongoje akule, haongoje akunywe, haoge, alale. Ajui kwenye hiyo pesa itatoka. Utaliza mwanaume kama ni hiyo mambo ya wanaume Nairobi, ni afadhali ukae single. Si lazima ukuwe na mwanaume. Unaitwa mwanaume China, China, hadi China he. Si lazima ukae. Kama wanaume ni hivyo, ni heri tukae single.
Ni kama hii kitu ni story mingi. Wacha nipake gari vizuri tuongee. Sababu naona ni kama hii kitu imekukula akili na sio venye ingefaa ikue. Na usikasirike sana, itakuwa mzuri. Sasa nikuulize, ulikuwa unaniambia kitu nikasema nikae kando ya barabara, sitaki kuchanganyikiwa. Nasikia ni kama umechanganyikiwa, uko na shida mingi. Shida iko wapi?
Shida ni niko na mwanaume hapo kwa hii nyumba, nikawa mzigo. Unaona ulete mzigo ukaekelee mahali, iwezi inuka tena kama huwezi inua.
Aha.
Kazi yake ni apike, akule, ashike kitabu andike, aniongojee nikuje kutoka kazi, aniangalie tu hapo, hata usiku alale kama mgombo, sijui nipeleke wapi. Hata mambo ya wanaume nilisema hata sitaki mambo ya wanaume. Ndio maana hata unaona kama alikuwa mmoja ng'ombe, nikachanganya wanaume 10. Nimesikia vibaya sana.
Mpaka usiku hata kitu hakuna, ati yo nataka nataka.
We, ni story naeleza. We uliza. Uliza, nakwambia uliza, ndio maana nimesema mambo ya wanaume.
Ai.
Negote.
Na venye mimi nimekuwa nafikiria hii mambo mara mingi. Umefikiria uliona ikianza kuleta kwako wakati ulikuja kazi ukiwa bado hata hujajulikana huko kwa kampuni. Sasa hivi mimi nakuleta nyumbani. Alafu inamaanisha nini? Nishafikiria mambo mingi, nikakufikiria, nikafikiria. Mimi nilikuona mpaka nikaona earthquake ya moyo, roho inarudi nyuma, reverse. Hii yani wewe huwezi ona kitu. Alafu unasema unachukizwa na wanaume.
Nitaamini aje ni ukweli na venye nimeona mashida.
Wacha nikwambie, mimi unaona
Sidhani. Sidhani kuna mwanaume, wanaume ni wale wale. Usonge usisonge, wanaume ni wale.
watu wafanani. Huyo alikuwa naye alikuwa anaendesha gari.
Hakuwa anaendesha.
Bado nielewe. Mimi nitakufanyia vile unataka kila kitu. Ukitaka hata naweza kubeba kwa mabega.
Umewahi kitu kama hiyo?
Nimestuka. Unaongea ukweli?
Mimi ndio nakwambia.
Sidhani.
Si nimekuleta na gari mpaka huku mara ngapi? Si mara ya kwanza leo.
Gari si shida, lakini sidhani.
Bado naweza kufanyia hizi vitu zote kama gari imekuja. Si bado naweza kufanyia venye unataka.
Wanaume ni wale wale.
Hapana. Kuna mahali wanatofautiana. Ndio maana ile time ya mwisho nilikwambia nikikuleta.
Mi nimeishi na shida, nimeishi na shida na hii ni 2021. Sitaki tena niteseke venye nimeteseka. Sitaki kuweka mzigo kwa nyumba. Nikikuja nasongeza.
New kidogo
Nikikuja nasongeza. Tena sitaki mambo ya mzigo. Nataka kuishi single, mambo ya wanaume sioni.
kidogo, new resolution. Hiyo mzigo naweka imeisha. Mimi nakuondolea hiyo mzigo. Mimi nitaibeba.
Sidhani kama unaongea ukweli.
Ni ukweli.
Na nimesahau simu yangu kwa nyumba. Naweza nirudisha nichukue?
Simu. Kama nimekupenda, mbona nisikupeleke? Mafuta haiwezi kuwa shida kwa hii gari, inakuanga mpaka na overload.
Nirudishe.
Dangi inamwagika inamwagika.
Nirudishe. Nirudishe nichukue.
Wacha nikupeleke. Alafu utaniambia hii mambo ya wanaume usijali, mimi ni tofauti. One in a million.
He.
Usijue, utajua tu baadaye na matendo.
Ni Mungu anajua.
We utaona na matendo.
Ah, Waingoo.
Yes.
Sasa long time.
Hapo sana. Ah, it is a been long time by the way.
Hey, nimekuwa nikikutafuta, nimekuwa tu na kaissue fulani nilikuwa nataka tuongee na wewe.
Oh, mimi ni sawa, mimi ni mimi.
Hey. So, si tuende kwa gari yangu, tuongee mawili matatu.
Okay, ni sawa, haina shida.
Uko sure ama?
Niko sure, ni sawa, haina shida. Yeah.
Sasa si twende.
Okay, sawa.
Ama kuna mtu unangoja?
Ah, ah, hakuna mtu nangoja.
Si twende.
Sawa.
So, sasa nimekuwa ile ndio gari yangu ya job. Actually hiyo ingine iko home. Nimepark tu like si ati gari kubwa vile, gari kidogo. So, nimekuwa nikiangalia kwa ile nini scenario yako. Hey, umekuwa ukinyanyaswa na wife yako and I've been searching for you very long time. Niko na biashara, labda you won't mind kama naweza kuweka cheo nikupandishe because I'm lucky na manager and nataka pia kama huna pa kuishi, would you mind twende kwangu, utakula na utakunywa.
Kwako.
Yeah. Nitakupea mavazi, utakula ile unataka na I will be giving you transport ya kuenda or I will give you one of my car. Do you know how to drive?
Yes, I know.
Yeah, nitakupea funguo ya ile gari ingine utakuwa unaenda nayo 'cause hii naenda traveling nayo. So if you don't mind, tunaweza enda kwangu nikuonyeshe pa kulala na nitaambia bocha akupikie, ukule ushibe, uoge, upumzike kwa leo na hii wiki mzima, na alafu you're good to go. Usiwaze, uko bado mdogo, ukiwaza nitakusaidia, I'll sort you out. Are you shocked?
Sawa basi.
Uko shocked? And I'm willing to help you. Nimesaidia wengi.
Ni sawa basi.
Uko willing? Unajua ukirudi kwa bibi bado atakunyanyasa. Mi ndio maana tuliachana na bwanangu, tunashinda tukipigana kila saa kelele, ikabidi tu nimesettle kwanza peke yangu na watoto. Ndio maana ninakwambia twende nikusaidie. Umekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu, na sitaki ukuwe na taabu, uishi na taabu, uende ulale nje. Hapa hata hakuna utasaidiwa na nani? Huna pesa, huna hela ya kurudi nyumbani. I'm willing to help you.
Everything you need from me. Unajua maombi yako labda imejibika leo. You never know. Na mimi tumepatana na wewe kwa duka, kulingana na ile niliona venye una fight, nasikia oh, sijui unateswa, anakunyanyasa. Sasa hujui ako na nani?
Sijui.
Yeah, and I want to help you out.
Ah, sawa basi. Naweza enda.
We're good to go?
Yeah, I'm ready.
Okay. So, njia ni tutatumia hii, then tuende Kileleshwa, ni kupeleke nyumbani uoge. I have a meeting to attend, then we shall meet afterwards. I'll bring you the new phone, I'll give you, nitakutumia pesa, mwende na house girl akubaie nguo, alafu kisha ukuje upumzike, tutaongea kesho.
Okay, sawa. Sawa, sawa.
Sawa sawa.